Wawili.
Watoto wawili. Hongera dada. Dada Ashura, hongera.
Mm.
Sisi tunapita mtaani kukusanya maoni mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9, kutaka takwimu za watu, je, wanaifahamu hiyo dawa na kukusanya maoni yao kuhusiana na hiyo dawa kama wanaifahamu na kwa namna gani imeweza kuwafikia. Je, unaifahamu dawa ya 4A9?
Hapana. Hapana.
Je, kusikia kokote hata kwenye redio hata kwenye matangazo mbalimbali kwa watu? Je, kusikia? Ushawahi kutumia dawa asili yoyote? Mizizi, labda mfano mizizi, labda umeumwa tumbo. Hujawahi kuumwa tumbo ukasema naenda nachuma mwarobaini wani hapa na kunywa kidogo. Hujawahi? Kumbuka bwana.
Hamna.
Kwa hiyo ukiumwa unafanyaga nini?
Dukani tu naenda.
Mfano umeumwa usiku au nini huko shambani huko unafanyaje?
Natumia tu dawa za dukani vidonge.
Unapata wapi?
Mm? Sina tuma watu wanaenda kununulia.
Hata kama mbali, hata kama mbali.
Eh.
Sawa sawa. Sasa ushawahi kuna watu wanazibeza hizi dawa za asili. Kuna mfano unakuta wanasema dawa asili hazifai kabisa. Wao watu kama hao unawaambiaje?
Mi siwezi nikawashauri kitu kwa sababu sijaitumia. Mm.
Hujawahi kutumia naweza kushauri jambo lolote.
Mm.
Jambo. Okay. Kuna utofauti gani kati ya dawa za asili, dawa ambazo tunazalisha nyumbani Tanzania, dawa za mitishamba na dawa nyingine zinazoingizwa ingizwa huku nchini za kimagharibi tunasema? Kuna tofauti gani pengine?
Hamna dawa yote kama unaiamini kwamba hii inaniponya, unaitumia. Mm.
Kweli imani, si ndio?
Eh.
Kwa imani yako kama inakutuma kutumia dawa fulani.
Eh, unakunywa unapona. Mm.
Baada ya kuanzishwa hiyo dawa ya 4A9 ukilinganisha na dawa nyingine za asili ambazo watu wengine wamezianzisha, je, kuna utofauti gani labda wa mapokeo ama kuulizia kama hivi mfano sisi tumekuja kuulizia hii dawa watu imewafikia kwa namna gani? Unafikiri kuna utofauti gani ama kuna mapokeo gani kwa kitu kama hiki? Mfano mtu ana dawa nyingine labda za asili anauza, alafu na dawa ya 4A9 kama hivi inavyouzwa, je, kuna utaratibu wa kupitia pitia maoni kama hivi tulivyokuja kufanya sisi utafiti huku mitaani?
Hamna, kwa sababu dawa inapovuma mtu ikimponya, anaenda kumwambia na mwenzake dawa fulani iliniponya mimi. Ndo inavyovuma.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo unavyoona 4A9 na dawa nyingine labda za asili kwenye mirejesho yake, kwa kiasi gani ambavyo watu wameweza kuwafikia, unaweza kusema?
Kwa sababu sijaisikia. Eh. Ndio maana siwezi nikaelezea kusema ipo hivi, ipo hivi, hapana. Eh, kwa sababu sijaitumia na sijaisikia.
Ndio hapa niliposema kwamba kuna mirejesho hiyo tofauti kati ya 4A9 kuuliziwa kama.